Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ash-sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballigh alizadi abqi am lituli masafati atahariqni bin nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni na hata mimi kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni vizuri tukajifunza katika khutba ya Ijumaa kuhusiana na maumbile yetu kina baba, kwa sababu Uislamu unatoa hadhari mapema, unatoa kinga kabla ya tiba. Kwa hiyo ni vizuri mtu kujijua udhaifu wake, na akishajijua basi atasimama ile sehemu ambayo amehimizwa ili apate rehema za Mwenyezi Mungu. Rahimallahu mra'an arafa makanahu wa wakafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi na akasimama bila ya kuhimizwa. Kwa hiyo amri nyingi za Kiislamu za hadhar. Leo tutazungumzia ulimwengu wa shahwat, matamanio upande wa mwanaume, na pengine akathamini au akamheshimu sana mke wake. Kumbe mke inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Waislamu, mahusiano na kifo kilahuma, vitu viwili hivi haviepukiki. Hakuna atakayeweza kuepuka kifo. Allah anasema popote mlipo yatakukuteni mauti, ili halina mjadala. Lakini mtu akishakuwa akiwa baligh hawezi kuepuka mambo ya mahusiano. Kwa lugha nyepesi lakini nzito, hawezi kuepuka sex au mapenzi. Na ndio maana Mtume aliyasimulia mapenzi. Aliulizwa, ya Rasulallah, laqad dhahaba ahlu duthur biujurin Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Zimepita nyumati na fadla, wana neema ya mali, wakisali kama sisi, wakifunga kama sisi, na sadaka kubwa kutokamana na kipato chao. Awalaisa qad ja'ala Allahu ma tasaddaqun. Mtume akasema hamjaona nyinyi mnayo mambo. Manake sahaba walikuwa wakihoji, hawa watu wanasali kama sisi, lakini wana neema nyingi, tutaafikia watu kama hawa kiujira? Lakini Mtume naam, taafikia. Sasa kila ukisema subhanallah, hiyo peke yake ni sadaka. Ukisema alhamdulillah, hiyo peke yake ni sadaka. Akaenda sadaka mpaka akasema hata mmoja wenu shahwa zake, hawa yake, matamanio yake, au akimwendea mke wake pia ametoa sadaka katika tendo hilo. Hapa wakashangaa, ya Rasulullah, yani mtu anajistarehesha mwenyewe ili nalo anapata thawabu? Asema naam. Unaonaje angeenda kumstarehesha asiokuwa mke wake, angepata dhambi au asingepata? Ambia naam, angepata dhambi. Basi akialeta katika halali, kwa hakika atakuwa amepata thawabu. Kwa hiyo fanyeni kwa wingi tendo la ndoa, sio tendo la zina, ujira utaongezeka. Na kuna baadhi ya laali, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Tumekuumbeni tukakutieni sura, lakini kuumbwa kwetu alianza kuumbwa Adam. Historia zimesema Adam kaumbwa hivi, lakini baadhi wakasema kiungo cha mwanzo cha kuumbwa Adam pia ilikuwa ni dhakari yake. Baadhi wanasema hivyo. Uone hili jambo ni pressure point katika mwili wa mwanadamu, ni ahamia, ni jambo kubwa sana. Na aloumbwa ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ana utashi, amekamilika, ana hisia nyingi. Mwanamke ametokea tokea tu baadaye. Na mwanaume huyu wa mwanzo kuumbwa, laqad udkhila aljannata, aliingizwa kwenye bustani la Aden, akaambia kaa hapa. Pale katika bustani au pepo alipata kila kitu kizuri, lakini akaonekana wahshiyun, sawa, alikuwa balighun, alikuwa huyu ni mukallaf, ni mtu mzima, akaonekana mpweke, akili yake haidu well, haifanyi vizuri, kuna kitu kimepungua. Mwenyezi Mungu akampelekea anisatun, kwamba kuonesha kama unavyoona ulimi na meno. Ulimi japokuwa ni mlaini, meno ni makali, lakini ulimi hauwezi kuishi, lazima utegemee meno, kwa sababu ulimi unahitaji zawadi laini kupitia meno. Na mwanaume mahama kana hawezi kukamilika, lazima ajoin, ashiriki, akae na mwanamke. Ndio maana wale wenye kusema inna waraa bikulli rajulin adhim imraa, behind every honor gentleman there is a woman. Hata ukimwona mtu aloleta mabadiliko katika dunia pia ni sapoti ya mwanamke. Mwanamke wa Islamu, Mwenyezi Mungu alishawahi kusema wala taqrabu zina, wala hajasema wala tazinu, wala taqrabu zina. Hii dhamiri imemlenga moja kwa moja mwanaume, kwa sababu ndo ana mapungufu ya kukaribia zina. Wala taqrabu zina li'annahu ya'lam anna ash-shaytana lamma ya'khudhu bani adama ila zina la ya'khudhuhu mubasharatan innama yakhtu bihi khutwatan khutwatan. Binadamu mwanaume maumbile aliyokuwa nayo ukichanganya na shetani akimchukua mtu katika jambo hilo, hamchukui moja kwa moja, kuna stage fulani anamchukua nazo mpaka anakwenda huko. Turejee tena hadithi ya mwisho afu tufafanue. Akasema tena Mtume, ya maashara shababa, enyi jopo la vijana, ndo sisi hapa leo tumekusanyika.
Enyi vijana, naam ya Rasulallah, man istataa minkumul baata falyatazawaj. Maneno masafi kabisa haya yasiokuwa na chenga, ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Mtume ananena hivi: enyi vijana, atakayekuwa na uwezo miongoni mwenu haraka sana aoe, haraka sana aoe, kwa sababu hakuna upadri katika Uislamu. Na nafikiri wale ambao wanasema kuna utawa, nafikiri ni zao zitakuwa ni za uongo, lakini Uislamu unatizama maumbile. Atakayekuwa na uwezo aoe, fa innahu, hakika hilo tendo la kuoa hili, lilghadh albasar, Mtume anasema litampelekea mtu jeuri ya kuhifadhi macho. So wanawake wana vitu ambavyo sisi tunavitaka na vimefasiriwa idadi yake ni 99, zinaitwa ladha, wanavyo vitu hivyo. Kwa hiyo mtu akioa, jambo la mwanzo atainamisha macho yake, so ni amri ya Allah. Jambo la pili, atalinda kiungo chake cha uzazi. Relax. Ikiwa hujaoa hutohifadhi macho. La kwanza. La pili, kitatun min lahamik, hicho kiungo chako cha uzazi kuna pahala utakuwa unakipeleka si sahihi. Na ikiwa umeoa bado unafanya, pia kuna dalili hukuridhika vya kutosha na huyo mke wako ulooa, umefanya haraka. Hili ni jambo moja muhimu na ni dini moja kubwa sana. Mwanamke kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, ana asilimia 99 za hamu ya tendo akiwa amefika pale. Mwanaume ana asilimia 1 tu, lakini mwanaume ana kitu wanakiita testosterone. Testosterone ni kitu ambacho kinaleta hisia kwa mwanaume, au kwa lugha nyingine mhemko. Wajua ili tendo la ndoa, mwanamke ana mbavu nyingi sana, ana mbavu 15. Sisi tuna mbavu chache, na sisi tuko tofauti sana na wanawake, tuko tofauti na wametoka kushotoni mwetu. Ndio maana ukitizama kwa ndani na kwa vipimo utakuta mbavu ya mwanaume kushoto ina kasoro fulani fulani fulani. Sisi na wanawake, Allah anasema katika aya zake ametuumbia sisi wenza wetu wanaotokamana na sisi, lakini hawafanani na sisi wanawake. Kwanza ametokamana na sisi ili tuwapende, kwa sababu ni kweli wangetokamana na wanyama tusingeweza kuwapenda. Wawe binadamu kama sisi, lakini kuna different, kuna tofauti, kuna tofauti ya hali ya juu sana. Sasa nisikize katika hiyo tofauti, tofauti ya sisi na wao, wanawake walivyoumbwa wana nguvu kihisia kuzizuia, kwamba mwanamke anaweza akaona hata kiungo chako cha uzazi na wala asibabaike. Lakini mimi na wewe, wallahi huwezi kuona japo macho yake au nywele zake, unaweza kupiga kelele ya lahu min ainaiha wama ajmala. Mwanamke ana nywele yule, ya lahu min ainaiha, umeona macho yake, umeona sauti yake, kwa sababu zuyina linnas, watu waliokusudiwa ni sisi wa baba. Watu wamepambiwa mapenzi, hubu shahawat minan nisa, mapenzi ya kuwapenda wanawake. Ni kweli tunawapenda, na hii ni afya. Asopenda mwanamke anaitwa irbatun minar rijal. Irbatun Kiswahili anaitwa tohashi. Huyo hata wanawake wakikaa vichwa wazi wala hakatazwi wala hawapati madhambi. Lakini mwanaume stronger haruhusi kukaa na mwanamke ajanib, mpaka Mtume akasema la yakhluwanna ahadukum bimraa, kwa taukid. Mke kama si wako anakuletea ubwabwa, usikae naye hata kidogo, hatari zake zitakuwa ni nyingi sana. Sasa mwanamke yeye jinsi alivyo, tendo hilo la ndoa mwezi mzima anawaza mara moja au mara tatu au mara tano, kwa sababu mwanamke ana siku zake.
Nyingine si siku zake, lakini mwanaume siku zote ni zake. Mwanamke akiwa yupo kwenye siku zake, hormone balance zake zinakuwa tofauti. Kwa hiyo hapa hapati hisia yoyote, hapati kabisa hisia hiyo. Lakini mwanaume hana utla, la utla fi rijal, hana likizo, siku zote hizi mwanababa ni zake. Sasa basi, wataalamu wakasema mwanaume kwa udhaifu aliokuwa nao, siku moja akila akishiba anapata feeling, anakuwa tawila alfikra, kunta tufakir tawila almada, anaingia ndani katika fikra ya tendo la kujamiana na mwanamke, awe ameoa awe hajaoa, 7 marati yaumia, kila siku inamjia hisia hii mara 7. Akiwa na mapungufu kidogo basi mara 5, lakini fikra inazunguka na wala hatizami yuko wapi mwanaume. Yawezekana kabisa pengine yuko msibani, yawezekana kabisa yuko msikitini, yawezekana yupo anaendesha chombo. Ghafla tu ile fikra inakuja, akiamka asubuhi anaamka nayo, awe ni wali, awe ni shekhe, awe ni mwalimu. Kwa hiyo kila mmoja ipo haja sana ya kutahadharisha mapema hatari kabla ya hatari, kuweka vizuri matamanio yake. Ndio maana wale wanaomhofu Allah hufanya haraka sana kuoa, akiwa ana hofu zaidi. So ulimwengu wa leo zinaa imekuwa rahisi sana kuliko ndoa. Wanawake wanakwenda hovyo, wanatuharibia. Basi humkuta pale mwanaume anampenda mkewe, kuna changamoto za ukewenza, lakini ghafla huanza kutafuta mke wa pili, mara watatu, mara wanne. Msiwaone watu wanapenda kuongeza matala, ni hofu ya Mwenyezi Mungu. Mazingira ni mabaya sana. Na kwa nini tuongeze wake? Mwanaume akipata fursa ya kuwaza tendo hili mara 7, kitu kinachoitwa testosterone ambacho kipo mbavuni mwake vinakuwa ni vitu kama mashine, vina pampu, vina pampu, vina pampu. Vikisha pampu, hisia zake zinakwenda extra mile, akili yake inayumba, inashindwa kustahamili hisia zake. Temperature ile inakuja mpaka inakuwa ready, inakuwa high. Hapo mwanaume akili yake kubwa imekuwa ni matamanio. Sasa ikishakuwa akili yake ni matamanio, sheria inasema haraka sana aende, haraka sana aende kwa mke wake. Hilo si la kunitokea mimi naweza. Una haya we shekhe, unatamani namna hii? Mitume wawili nakupa. Nabii Allah Isa hajaoa maskini, kwa sababu alikuwa maskini, lakini angeoa. Alishikwa na mwanamke nyuma. Maandiko yanasema almadhiyun, kuna maji yanaitwa baulun, huwa najas, mkojo ni najis. Kuna wadiun, nao ni najis. Kuna maniyun, haya si najis. Kuna madhaun, maji ambayo yanakuja kwa mtu kupata hisia. Nabii Allah Isa alishikwa na mwanamke akapata athari na akagomba Nabii Isa, nani amekuambia unishike? Lakini hawa ni mitume maasumin, Mungu anawahifadhi, anawapa kinga, lakini mbali ya kinga, hata wakitenda dhambi haziandikwi kwa sababu daraja yao ni kubwa. Alipata tashwishi, lakini tunayo hadithi kutoka kwa Ummi na Aisha. Mama Aisha anasema Sayyidina Rasulullah alitoka, kuna ile jicho la mwanzo, nadhratul ula, kupita hivi, kapita mwanamke anajua mwenyewe alivyovaa. Basi bwana Mtume haraka akarejea kwa mkewe Aisha, akaambia, ya Aisha binta Abubakarin uriduki li firash, sogea, nilikuwa naenda huko msikitini lakini njoo kidogo unipe utulivu. Wama asabaka ya Rasulullah, kumetokea nini? Mbona si kawaida yako? Mimi nitakwambia baadaye. Ndo pale Mtume akatoa hadithi, mmoja wenu akitoka akatatizika, basi arejee haraka sana akapate utulivu kwa mke wake. Wewe ukitatizika mke huna, unafanya nini ndugu yangu Muislamu? Matamanio. Kwa hiyo temperature ile ikishakuwa hai, sheria inasema mwanaume arudi aende kwa mke wake.
Na Allah akasema nisaukum harthul lakum, hao wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum anna shitum, sasa mtayaendea mpendavyo. Kuna baadhi wameandika watu vitabu lakini hawako sawa. Ukifanya tendo la ndoa kwa wingi, sijui inapunguza nuru ya uso, sijui kwa siku itakiwa mara kadhaa. Hili jambo linatengeneza afya, lina faida takriban 90. Tendo la ndoa ni tendo la kuendewa mtu akiwa ana nguvu, akili yake inabaki salama sana, na damu yake inasafishika, na jasho yake inakuwa yenye kusalimika kwa kufanya tendo hili la ndoa. Ninachotaka kukisema, mwanaume kwa sababu siku zote ni zake huwa hanaga maandalizi. Mwanamke huwa Mungu alivyomuumba, homoni zake zikibadilika au feeling zake za akili zikichange kidogo, huwa mwanamke hahitaji tendo la ndoa. Kwa hiyo pia mwanaume ambaye anahitaji kumrejelea mke wake acheze sana na hisia za mkewe kuhusiana na ubongo. Mpaka wataalamu katika vitabu vyetu vya Kiislamu wakasema basi haipendezi. So Mtume asema wa'ti dhi kulli haqqin haqqa, kila chenye haki yake kipewe haki yake. Basi wakati wa tendo tukufu adhim kama hili mitume amelifanya, haipendezi kuleta stori za kuhuzunisha, stori za misiba ukiwa katika ibada ile, kwa sababu kwa mwanamke ni vigumu sana kuwa katika ile hali ukimkorofisha kidogo tu. Na ndio maana utashangaa sasa, utamkuta mtoto ndani ya nyumba ana homa kubwa sana. Kile kitendo cha kuwa na homa, mwanamke hapendi tendo la jimai, na mwanaume hushangaa tena, humkemea mke wake, we inakuhusu nini mtoto kuumwa? Mtoto ashapewa dawa na mtoto tushamfunika analala hivi sasa, we inakuhusu nini kuumwa kwake? Yani hata mtoto anaumwa, mwenzie tayari feelings zishabadilika na homoni zake zinakuwa off. Lakini mwanaume maisha yote homoni zake haziwi off. Kwa hiyo mwanaume, jambo la mwanzo sana itakiwa awe haraka kuoa. Ndio maana katika Uislamu hatujawekewa umri wa kuoa sisi, na hata wanawake hawajawekewa umri wa kuolewa. Sisi tunajiona tunajua kuliko Uislamu. Watu huvuka eji, wanasoma tu, wanasoma tu, wanakwenda tu, hasa wanaume. Tena wanasoma boarding za Kiislamu, hajaoa. Baadaye akija kuoa hajiwezi tena, kashajiharibu afya yake, na wengine wamedondokea katika uzinifu. Lakini wale ambao wana ibra na wana macho ya mbali, wana ainun hada, huku wanasoma huku wanaoa mapema sana kuepusha mitihani kama hii. Kwa hiyo mwanamume huwa hahitaji istiqbal, muda wote aijue nafsi yake ina udhaifu, ajiandae mapema. Kwa kutokea kisa kimoja katika nchi hii ya Dar es Salaam, huwa mchawi akikamatwa anapigwa mchawi. Lakini siku hizo alikamatwa mchawi, tena mchawi mwenyewe yuko uchi, na mchawi mwenyewe kajipaka masinzi usoni, na ni binti mdogo mrembo, alifundishwa tu uchawi na mama zake na bibi zake. Alivyokamatwa mchawi huyo, walimkamata vijana wanaume, mtoto mwenyewe mdogo mzuri, yupo uchi, wenyewe walijihalalishia, sema huyo hana haja ya kupigwa, apigwe ili iweje sasa? Kwa hakika kila mmoja alishika pake na kukidhi haja yake, ile aklia. Hivi walijiandaa saa ngapi na mwanga kama huyu? Ndo pale wanazuoni wanasema fa idha qama dhakaru rajul wa huwa yanqusu aqlu, mwanaume asiwe mbishi, kiungo chake cha uzazi kikisimama tu, akili yake ya kawaida inashuka, hata awe ni imamu, na inasababisha na kula sana. Mwanaume akila ndo dalili ya kupata mtoto na kizazi na matamanio, kwa sababu Mtume ni daktari, akasema yule ambaye hajaoa fa alaihi bisiyam fa innahu wija, basi yeye akithirishe kufunga akisubiria mambo yakae vizuri, aoe haraka, kwake itamkomboa. Wale walooa wananifahamu maneno haya. Mara tu mimi nimeshindwa, sijielewi, lakini mke anakwambia lakini wewe si ujala tokea asubuhi, hivi inaweza ikasababisha? Naam, Mtume amesisitiza. Sasa we ndugu yangu hujaoa, ukiamka asubuhi masupu kwa mama ntilie, utaleta hatari wewe. Lazima ukithirishe kufunga. Na leo ni ndoto, Kumpata kijana eti anafunga kwa ajili ya matamanio. Walillahi alhamdu, wapo wachache. Sasa mwanaume akienda kwa mumewe, akienda kwa mke wake, akiwa anahitaji kumrejea mke wake, lakini mke akimwambia mumewe stop, sihitaji tendo hili, basi yule mwanaume kwa hakika hawezi kukoma kwamba kashagoma basi. Wataalamu wanasema hilo tendo lazima lifanyike. Anafikia stage too much, lazima hilo tendo akalifanye, kama atalifanya na mnyama au kama atalifanya na shemeji yake, au kama atakwenda kwa mwanamke wa haramu. Usione wanazuoni wa Kiislamu hawafuatilii wenyewe, wanasema laqad iktashafna, aibu za leo za dunia tumegundua wateja wengi wa wanaume mahawara, sorry, wa wanawake mahawara, wateja wao wengi wanasema ni waume za watu. Ina maana leo waume wanatoka sana ndani ya ndoa, lakini chanzo ni kipi? Waifu hataki tendo la ndoa. Jamani, hii ni ibada, hii ni ibada nzito sana, lakini nitakuambia kwa kifupi kwa nini hataki. Sasa mwanaume utu unamtoka akiwa hajapata kwa, ndio maana kisheria mwanamke hulaaniwa mumewe akiwa anamrejea alafu yeye akakataa, huyu analala na laana za malaika mpaka kuna kucha. Wanaume dhaifu. Mke kakunyima nje, ukitoka tu unakutana mwanamke anakupa salamu hazieleweki, unakwenda na maji. Yupo mcha Mungu na mtukufu kama Abu Huraira. Abu Huraira anakuja kuswali Ijumaa kama ya leo, anakutana na mwanamke laqad attarat, amejipiga perfume, akaambia min aina anta wa ila aina aqbalti ayatuha mraa, we dada unakwenda wapi na umetoka wapi? Ambia ila aljumaa, na kwenda kupata khutba ya Ijumaa safi ya Bwana Mtume Muhammad. Akaambia la, nenda nyumbani kakoge janaba. Unasemaje Aba Hirra? Ambia kaoge janaba wewe. Ala man tashtamani ya Aba Hirra, kwa nini unanitukana? Maneno unaoniambia mume wangu akisikia ni maneno hatari. Ambia la, laqad sami'tu habibi rasulillah, nimemsikia mtaalamu wa hadithi, mtaalamu wa maneno Bwana Mtume anasema ayatuha mraa, mwanamke yoyote kharajat fi baitiha, atakayetoka katika nyumba yake, wa hiya attarat, naye kajiwekea perfume, kila mwanaume ambaye atamsikia yale manukato wake, hukumu yake mwanamke huyu amezini. Sasa mimi sio kukusikia perfume, tayari nimetengeneza shahwa, nimetengeneza matamanio, umenishughulisha. We ni kitu muhimu. Qur'ani imekuambia wakarna fi buyutikunna, nendeni mkakae ndani ya majumba yenu, sio kuzurura mtaani. Nenda kaoge janaba. Rajaat, mwanamke akarejea. Huyu ni Aba Hirra. Vipi mimi na wewe? Kuna ndoa ilivunjika, mtashangaa dunia ya leo Waislamu, kwa sababu mwanamume alipata kutembea wallahi na mkwe wake. Mambo ya ajabu kabisa. Ilikuwa yuko na mkewe Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya mke wake akasafiri akaenda nchi za mbali kwenda kuleta spare. Tunawauza spare. Mara nyingine unaenda we, kumbe ni hapo Dubai tu. Mara nyingine wife unaenda na we uwe unajua kwenda, akaenda. Mkwe wake katoka kijijini anakuja Dar es Salaam. Haya, vipi mwenzio yuko wapi? Ambia mama mwenzangu nimemtuma, lakini wiki inshallah anarejea. Mama ikabidi akae pale nyumbani, haina haja ya kupiga simu, sinakuja kwa wanangu. Ikabidi akae pale nyumbani. Baada ya kukaa pale nyumbani, pana yule bwana na wafanyakazi mabinti wako pale, anamsubiri mwanae kurudi. Baba mkwe anakwenda kazini anarudi, lakini akaanza utani utani na mkwewe. Lakini mkwe anajichwini, anajiuliza, utani gani na mkwe wangu? Lakini unajua vijana Dar es Salaam hawana miko hawa. Haya ndo maisha ya kileo, sio maisha ya kileo. Mara tahamaka usiku wa manane anagonga chumba cha mkwe wake, akasema kuna nini? Ambia mama fungua. Sasa pengine kuna dharura na huyu ni mwanangu huyu. Basi tahamaka akafungua mlango. Kufungua, yule kaingia ndani na upungufu wa nguo, anamkuta mkwewe hakuvaa. Vipi? Ambia mama ndo hivyo, mimi siwezi tena. Ni kweli, pengine huyu unaweza ukakuta ni kiongozi huyu, Mita imesoma imeenda pabaya. Maneno ya wanazuoni hayaendi hovyo Waislamu, na Mtume ndo maana akakataza khalwa. Haya, niambieni nyie na Mtume mwalimu wa dini mkubwa ni nani? Mtume mwenyewe akifundisha sahaba anaambia wapelekeeni wake zenu. Mimi na wewe maustadhi wa leo, binti mwenyewe mzuri, sauti yake nzuri, eti msaafu upo katika mapaja ya ustadhi. Ndo maana husikii keshi zikiisha, binti kapewa na ustadhi mimba. Lazima vitu hivi vilete ufisadi. Hapo tumekosea miko, lazima miko ipatikane. Hata huyo mwanamke mchanganye na wenzi wake, umsomeshe, sio ukae naye peke yake. Fitna ni kubwa. Tena mimi nashangaa dunia ya leo, daktari na mwalimu ni watu wanaaminiwa. Mtu anamwamini ustadhi kweli kweli, anampelekea mke wake akamsomeshe. Hii dini mmepata wapi ndugu zangu? Nilimtembelea rafiki yangu mmoja Rufiji, nikamwona nyumbani ameandika ubao umeandikwa alhaakumu takathur alfa alf b t f. Nikamwambia huu ubao wa vipi? Ambia anasoma wife. Nikamwambia alhamdulillah, mwenzangu unajiweza kumfundisha mke kuna tabu. Ambia ah, simfundishi mie. Anamfundisha nani? Ambia yupo ustadhi anakuja anamsomesha. Mimi sina duka, nakwenda mpaka saa 4 za usiku, nao mpaka saa 4 kasoro washamaliza, wanaagana kwa ajili ya Allah. Nikamwambia kweli kwa ajili ya Allah, utanipa muda, taarifa fupi, siku mbili tatu, ambia nimemtimua yule mwalimu yule. Kwa nini umemfukuza yule mwalimu mzuri? Amsifu mke wangu. Iwe amekuta mambo ya ajabu kabisa. Mtume hakufanya hivyo. Kwa kufunga hotuba yangu, basi yule bwana, kisa cha kuuza hii ndoa imevunjika, ni tukio la kweli lililotokea Dar es Salaam. Mara tahamaka, mama anamsukuma, wewe vipi? Mara kaja katika kifua cha mkwe wake. Mkwe akaanza kukemea, laana gani? Lakini wewe hii laana gani ndugu yangu? Hii laana. Sasa ile laana gani naye anaanza kulegea taratibu, laana gani, laana gani, laana gani hii? Kwa sababu shetani anacheza kote, inna shetani yajri majra dam. Kwa hiyo ni vitu vinawezekana, ni vitu vinawezekana sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi, ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu, kila mmoja aweke hadhari na wanawake. Sehemu hizi tunazouza spare tunawatania sana wanawake. Kuna watu wamenajisi ndoa zao, wamesaliti ndoa zao kwa sababu ya mama ntilie wanaoleta chakula. Ni mazingira tunayajua A to Z. Lakini hongera kwa kazi ulioifanya, mkeo umemfungia ndani ya toki binti wa watu. Makofi, wivu. Na wanawake wanalalamika sana, lakini siku ya kiyama umemdhulumu. Ataletwa mkeo siku ya kiyama, ataambiwa huyu bwana kakuchiti, kama umemsaliti mara 10, chukua thawabu unazozitaka kutoka kwake, kwa sababu huyu ni khaini, ameihini ndoa yako. Kwa hiyo yoyote anayeweka mazingira ya ukaribu ni mazingira mabaya. Manzana yuzna, na ukizini naye atarekebishwa hata kama awe ni mtoto wako. Kwa hiyo kikubwa zaidi, hadhari kabla ya hatari. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe pale tupoteleza katika uchafu wa zinaa, na tunamwomba Mungu wale ambao hatujaoa atuwepeseshie tuoe, na wale ambao tupo ndani ya ndoa wake zetu aturidhie, tuwe na maridhiano baina yetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim billahi minash shaitani rrajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المقدس وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an astahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layali bitilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك شكرك وحسن عبادتك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.